Tarehe 8 ya mwezi wa 8 ndiyo birthday ya Dylan, mtoto wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Sasa jana tuliweka story hapa kuhusiana na watu ambao waliweza kuposti posti mbalimbali, ambapo mama yake nadhani ndio mtu ambaye aliposti posti nyingi sana na ndio mtu wa kwanza kabisa kumuishi birthday Dylan na hakuna mtu mwingine yeyote. Lakini leo kulivyoamka kwa Alhamis ya leo, watu wameamka wengi sana, wameweza kushare. Hamisa Mobetto naye kumbe kuna picha bwana alikuwa anazisubiri, kwa sababu yeye ndio mpaka jana amepiga kimya tu, akawa anashare baadhi ya posti ambazo wameshare wadau wengine, unajua zile, akawa anazirepost kwenye Insta story yake. Nikawa najiuliza inakuwaje tena mama mtoto mwenyewe hawezi haja posti. Na Diamond vile vile unakumbuka tulisema hapa inawezekana pengine atachelewa kuposti kutokana na alikuwa na perform, na kwa sababu ni saa 6 usiku imemkuta pengine akiwa kwenye show, lakini aliweza kuja kuposti majira ya saa 8 hivi usiku, unajua zile. Kwa asubuhi mimi nakumbuka, nimeiona kwanza tangia usiku, na kwa watu ambao pengine waliamka asubuhi, na sio saa 8 by the way, ilikuwa ni around saa 8 kitu kama saa 8 saa 9 hivi au saa 10. Yes. Sasa Diamond aliweza kuposti ambapo aliweza kuweka picha ya Dylan, alafu akaandika kwamba another lion was born. Umeona, akamtag D Dylan. Alafu hapa kwenye ile picha Dylan ambayo inaonekana amevaa kama Masai, alafu anaangalia macho fulani hivi ya kinyama sana. Unajua zile. Sasa Diamond ndio ni babake, lakini vile vile ndugu zake wa Diamond, Esma Platnumz, naye nimeona ameweza kuposti ambapo yeye ameweza kuweka picha ya Dylan alafu akaandika kwamba happy birthday to you Toto D, Auntie Esma loves you, akamtag Dylan mwenyewe, au sio? Lakini Jokate Mwegelo naye ameweza kumuishi mtoto huyu Dylan kwenye siku yake hii ya kuzaliwa, na ambapo ameweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story, akaandika happy birthday handsome Dylan, this pic is too cute, akamtag Hamisa Mobetto. Nafahamu vile vile Jokate ni mshikaji wa Diamond, lakini vile vile ni mshikaji wa Hamisa Mobetto. Na naweza kusema siku za hivi karibuni amekuwa close sana na Hamisa Mobetto kuliko hata Diamond, au sio? Alafu baada ya hapo Hamisa sasa akaanza kunyesha mvua ya picha kama zote, mapicha picha kama yote. By the way tutaziweka hapa zote, nadhani unaziona hapo. Ameandika kwamba ya kwanza akaandika happiest birthday to my lion Dylan, nakupenda sana. Akaja akaweka picha nyingine akaandika Toto. Kwenye hii picha by the way inaonekana anamkiss Dylan, alafu picha zote zimepigwa huko mbugani inaonekana, alafu amevaa nguo fulani hivi za Kiafrika zaidi, nadhani kutoka Mobeto Stylish, au sio bana? Alafu akasema kuna nyingine akasema kwamba happy birthday son. Hapa inaonekana yeye amemshika hivi, amembeba, alafu amepiga pose fulani hivi amazing. Akaja akaweka picha nyingine akasema dear Lord I'm grateful, alafu emoji fulani za kulia, akamtag baby Dylan. Na hapa inaonekana Fantasy, I mean yule Fancy, baby Fancy akiwa amemshika kaka yake ama mdogo wake wa kiume, unajua ni mtu na dada, au sio bwana? Yes. Na akaja akaweka picha nyingine kwenye account sasa ya Dylan ambayo akaandika kwamba it's my birthday 2 years, kwa sababu naamini hapa ni Hamisa ndo anapost kwenye page hii ya Dylan. Lakini Diamond naye akaja akacomment akasema D Lion, akaweka emoji fulani hivi za moto.
Simba mwingine amezaliwa. Mondi mwenyewe anawaita Simba watoto wake. Ambacho nimekipenda kwenye birthday ya Dylan ni kitu kimoja. Kwanza picha ambazo Hamisa pengine ametumia kuziposti ama kumpiga picha mtoto wake, kwa sababu unaona tumezoea kuona ikifika siku ya birthday labda kwa mtoto fulani, unakuta labda anapiga picha sehemu fulani hivi labda za ushuani, unajua zile kwenye labda maeneo fulani mazuri mazuri, lakini Hamisa yeye ameamua kwenda mbugani. Hapa si ni yaani sielewi ni, lakini porini, unajua ni porini, lakini akamvalisha nguo ya Kimasai, nywele fulani hivi kama kijirasta kimoja usoni kinaning'inia hapa, ameshika fimbo mkononi kavaa culture hizi viatu, unajua zile. Kwa hiyo ameamua kuvaa kitamaduni zaidi, so ni picha ambayo kali sana ukiicheki. Na Dylan mwenyewe pia amejua kuweka pozi la picha ukimcheki usoni. Lakini pia picha nyingine ambayo Hamisa amepiga pamoja na mtoto wake, wamevaa kama vikoi, hivyo ni vikoi, wanaita vikoi, lakini pia wamepiga mbugani. So ni picha ambazo kali, na tunaona leo ni siku pekee kabisa Hamisa anasherehekea siku hii muhimu ya mtoto wake, na sisi tunasema Tumtakie maisha mema. Ni miaka miwili sasa, bado safari ya kukua ni ndefu, ana mengi ya kufanya. Mungu amuongezee afya njema kabisa. Tumeshuhudia anti yake Esma Yuda mwenyewe pia akiposti na kusema anampenda sana kijana huyo. Lakini umezungumzia ushikaji wa Hamisa na Jokate. Ni kweli kabisa, siku ile kama unakumbuka mwanzoni kwenye Harambee ya Tokomeza Zero, Hamisa alikwenda kumsupport Jokate Kisarawe. So ndio maana pia Jokate kwenye siku hii muhimu ya Dylan ameamua basi kushare na kumtakia siku njema ya kuzaliwa. So ni kitu poa sana by the way.
Sawa, Queen Darleen naye ameweza kuposti ambapo ameweka picha ile ile ambayo ni picha ambayo ina trend sana sasa hivi ya Dylan. Hii inamuonesha akiwa amekaa na hizo nguo za Kimasai na nini, alafu akaandika kwamba my uncle Dylan, alafu akaweka emoji fulani hivi za makeki keki kama yote, au sio bwana? So happy birthday to you Dylan, tunakutakia maisha marefu kwa sababu huu ni mwaka wa pili, tunaamini miaka mingine mingi mingi inakuja na itakuwa ni miaka yenye baraka tele, au sio? Happy birthday once again, lakini big shout out kwa Hamisa Mobetto na Diamond kwa kuendelea kumkuza vyema, au sio? So share hapo kwenye sehemu ya comments na unaweza ukaandika ama kumwish Dylan happy birthday, na vile vile usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.